Tikiti maji lina faida kubwa sana kwa wanandoa, na of course tikiti maji wengi sana wanalichukulia poa, lakini leo nitakupa kitu tofauti kidogo kuhusu tikiti maji. Kama wewe ni mwanandoa mwanaume na umekuwa hutumii hili tikiti maji, hemu anza kutumia tikiti hili mapema mno, kutokana na kwamba lina vitu fulani hivi ambavyo linaweza likakusaidia kitandani na ukaheshimika vizuri kabisa na kwa mpenzi wako au mke wako. Kama unavyoona katika picha hii hapo ni tikiti maji. Hapo katikati kuna hivyo vitu vyeusi vyeusi hivyo ni vipeke vya tikiti maji. Sasa wengi sana wanachambuaga vipeke, wanavitema au wanaviengua, wanavitupa pembeni, wanakula hiyo nyama ya katikati. Sasa ukweli ni kwamba hivyo vipeke hivyo ni hatari sana kwenye swala zima la kuongeza nguvu za kiume kwa wewe mtoto wa kiume. So unapokuwa ukitumia tikiti maji, jitahidi kula pamoja na vipeke vyake, kwani ulaji wa tikiti pamoja na vipeke vyake kwa mtoto wa kiume huwa kunaleta performance amazing sana, hasa ukiwa na mke wako au mpenzi wako kitandani. Maajabu ni kwamba vipeke hivi huwa vinakuwa vina protini ya kutosha. Kwa hiyo protini hii ambayo inapatikana katika vipeke vya tikiti maji huwa moja kwa moja inasaidia katika production ya sperm. Mwanaume unakuwa una shahawa nyingi ambazo shahawa hizi sasa zinakuwa zinakusaidia wewe mwanaume ukiwa na mwanamke kupiga show kwa muda mrefu zaidi kuliko yule mwanaume ambaye hatumii tikiti maji. So mwanaume ni muhimu sana unapokula tikiti maji, kula pamoja na vipeke vyake, kutokana na kwamba vipeke hivi sio vya kawaida. Vipeke hivi vinasaidia sana katika swala zima la kukufanya wewe upige mabao mengi zaidi. Mwanaume anayetumia tikiti maji na anakula tikiti pamoja na vipeke vyake, kwa wastani huo anaweza akashiriki tendo akaenda raundi 6 hadi 7 bila kuchoka. Tofauti na mwanaume ambaye hatumii tikiti maji, ambapo walio wengi wanaishia raundi ya kwanza na mashine inakuwa imelala, haina uwezo kabisa wa kuendelea kupiga mashine. Sasa inakuwa ni changamoto, watoto wa kike huwa wanachelewa sana kuridhika kwenye swala zima la seksi, swala zima la tendo la ndoa. Sasa kama mwanaume unakuwa ukipiga kimoja chali, mwanamke atakudharau, na of course hata kama ni the first time unapata mzigo kutoka kwake, hawezi akakubali next time kukupatia mzigo kutokana na kwamba haridhiki, anakuona boya tu, huna lolote, humridhishi na kiufupi hujamfurahisha, akajiona kabisa kweli kweli amekipata kitu tofauti kutoka kwa mwanaume wake ambaye let's say umechukua muda mwingi sana kumtongoza alafu baadaye akakukubalia. Sasa kitendo cha wewe kupiga bao moja alafu unakuwa chali, hili ni tatizo kubwa sana na wanawake huwa hawapendi. So tikiti maji jitahidi uwe unakula, na katika ulaji wa tikiti maji kula pamoja na vipeke vyake, kutokana na kwamba huwa vinasaidia sana kwenye swala zima la kukusaidia wewe upige mashine kwa muda mrefu, huku mashine yako ikiwa hailali of course, kwa sababu ya vitamin au protini za kutosha ambazo zinapatikana katika tikiti maji, lakini pia zile virutubisho vya kuzidi ambavyo vinapatikana katika vipeke vya tikiti maji. So mtoto wa kiume mwenzangu, jitahidi uanze kutumia tikiti maji kuanzia sasa, na matokeo yatakuwa amazing na utaheshimika sana katika mahusiano yako, katika mchumba mpya utakayempata, lakini pia kama umeoa mke wako atakuheshimu sana. Na kwa upande wa wanawake wale ambao hawana maji, sehemu zao za siri zinakuwa kavu, wanapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, tikiti maji linawasaidia kulainisha sehemu zao za siri ziwe zinatoa maji, na huo wawe wanamwaga bao, I mean wanatoa maji baada ya tendo la ndoa. Lakini pia linasaidia kuamsha nyege sana kwa watoto wa kike. So watoto wa kike jitahidini na nyinyi pia kula hili tikiti maji, kutokana na kwamba linasaidia sana kuongeza hamu na kuongeza maji maji. Wakati wa seksi unakuwa hupati maumivu. So kama ulikuwa hujui na utumie tikiti maji, anza kutumia this time, kutokana na kwamba unakuwa unakosa vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia wewe mwenye mpenzi kuhudumia vizuri mpenzi wako, au wewe mwenye mke kuhudumia fresh mke wako. Asante.